Familia ya mwanafunzi wa Kitanzania Baraka Leonard Nafari aliyeuawa wiki iliyopita akiwa masomoni nchini Afrika Kusini imekiambia chumba chetu cha habari kuwa mwili wa kijana wao unatarajiwa kuzikwa nyumbani kwao Kasulu mkoani Kigoma. Marehemu Baraka ameuawa akiwa masomoni nchini humo akichukua shahada ya uzamivu katika chuo kikuu cha Johannesburg, Afrika Kusini. Japo taarifa zaidi za taratibu za mazishi hazijawekwa bayana na familia hiyo, lakini mdogo wake aitwaye Inlankunda ametuambia taarifa zaidi zitatolewa kesho na msemaji wa familia ambaye kwa sasa bado hajateuliwa. Hapo jana balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini Sylvester Ambokile, wakati akithibitisha mauaji hayo, amekanusha madai kuwa kifo cha Baraka Nafari kuhusishwa na matukio ya mauaji ya kibaguzi. Amesema kumekuwepo na taarifa mbalimbali kuhusu mauaji hayo ya Baraka aliyekuwa akikamilisha masomo yake ya shahada ya uzamivu PhD katika uchumi. Balozi Ambokile amesema kutokana na umuhimu wa swala hilo amemteua afisa balozi maalum kufuatilia kwa karibu kisa hicho. Amesema kulingana na taarifa za awali, marehemu Baraka aliuawa wakati akiwa anatoka club na kwamba tayari kuna watu waliokamatwa kuhusiana na kifo hicho, lakini watuhumiwa wote wameachiwa kwa dhamana, ingawa balozi ameiomba polisi Afrika Kusini kuwakamata tena ili kupata sura halisi ya kile kilichosababisha mauaji hayo. Kulingana na Balozi Ambokile, baba marehemu Baraka yuko Johannesburg kwa ajili ya kuisaidia kwenye mipango ya kusafirisha mwili wa marehemu kuja Tanzania, ingawa siku kamili haijafahamika hadi uchunguzi wa polisi ukamilike.